The two women don't seem to offer very much.
Aliitwa mwamba wa siasa barani Afrika, pengine kutokana na ujasiri wa kuwakabili watawala wa mataifa yenye nguvu kubwa za uchumi duniani.
So what is there? I think it's just Chamisa.
Rais wa zamani wa Zimbabwe, Robert Mugabe, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Mugabe aliyeitawala Zimbabwe tangu ilipopata uhuru wake mwaka 1980 na kuondolewa madarakani Novemba 14 mwaka juzi, amefikwa na umauti akiwa amelazwa nchini Singapore alipokuwa anatibiwa. Afya yake ilianza kuzorota tangu alipoondolewa madarakani na kulazimika kwenda nchini humo mara kadhaa kwa matibabu. Viongozi mbalimbali duniani wanamkumbuka Mugabe kwa namna tofauti, wengi wao wakimtaja kama jemedari wa siasa aliyeshiriki na kufanikisha harakati za kumwondoa mkoloni barani Afrika.
We were once, if not slaves, but servants.
Rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amethibitisha kifo cha mwasisi wa uhuru wa taifa hilo kupitia ukurasa wake wa Twitter, akiandika, "Ni kwa huzuni kubwa ninatangaza kifo cha baba wa taifa na mwasisi wa uhuru wa Zimbabwe, rais wa zamani Kamanda Robert Mugabe." Na salamu za pole zimeendelea kutolewa na viongozi wa nchi mbalimbali akiwemo Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Lakini Robert Mugabe ni nani? Robert Mugabe alizaliwa Februari 21 mwaka 1924 katika kijiji kilichokuwa karibu na mji mkuu wa sasa ambao ni Harare, wakati huo ukijulikana kama Salisbury. Alisomea taaluma ya ualimu, anaaminika kuwa na jumla ya shahada 7 kutoka vyuo vikuu mbalimbali. Mke wake wa kwanza Sally Halfon, mzao wa Ghana, alifariki mnamo mwaka 1992 kutokana na ugonjwa wa figo. Mugabe alimuoa mkeo wa sasa Grace Mugabe mnamo mwaka 1996. Mwanasiasa huyo alipata umaarufu mkubwa kwa mara ya kwanza pale alipoongoza vita vya msituni dhidi ya wakoloni walioitawala Zimbabwe, wakati huo ikijulikana kama Rhodesia. Mugabe alikamatwa na kufungwa jela kwa kipindi cha miaka 10 kufuatia hotuba aliyoitoa mwaka 1964 iliyowaghadhabisha wakoloni ambao waliitaja kuwa ya uchochezi. Aliachiwa kutoka jela mnamo mwaka 1974 na kuingia kwenye siasa za kushinikiza Waingereza kusitisha utawala wake kwa Rhodesia. Baadaye Mugabe alitorokea nchi jirani ya Msumbiji na kurudi Rhodesia mnamo mwaka 1979. Baada ya Zimbabwe kupata uhuru wake mwaka 1980, Mugabe aliteuliwa kuwa waziri mkuu na kuendelea kuongoza nchi hiyo chini ya chama tawala cha ZANU-PF.
The land is ours, we give it to whom we please. It's not the business of Britain, you see, to tell us who to give land and who not.
Katika miaka ya mwanzo wa uongozi wake, Mugabe alisifika kwa upanuzi wa miundo msingi na huduma za kijamii zikiwemo hospitali na shule za nchi hiyo. Hata hivyo, alishutumiwa kwamba aliwanyanyasa wapinzani wake wakiongozwa na kiongozi wa upinzani wa wakati huo Joshua Nkomo. Tume ya Kanisa Katoliki kuhusu haki na amani ilitoa ripoti iliyodai kwamba zaidi ya watu 2000 walipoteza maisha yao chini ya utawala wa Mugabe. Mugabe alichukua wadhifa wa urais mnamo mwaka 1987 baada ya nafasi ya waziri mkuu kuondolewa rasmi. Tangu wakati huo alishinda uchaguzi mara nyingi licha ya kutajwa na wapinzani wake na waangalizi mbalimbali kwamba alishiriki vitendo vya udanganyifu na kuufanya uchaguzi nchini humo kutokuwa wa haki. Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyo na ncha. Mwisho wa Mugabe ukawadia mnamo mwaka 2017 Novemba 14. Kiongozi huyo wa zamani aling'olewa madarakani kwa shinikizo la makamu wake wa rais akisaidiana na jeshi la nchi hiyo. Baada ya kuondolewa madarakani, hali ya maisha kwa Mugabe ilionekana kuwa si nzuri, kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari vilivyokuwa vikiripoti kwamba ilifikia hatua ya kupiga mnada mali zake kutokana na madeni yaliyokuwa yakimwandama. Wakosoaji wa Mugabe wametaja hatua yake ya mageuzi juu ya umiliki wa ardhi kama moja ya masuala muhimu yaliyochangia hali ya kuzorota vibaya kwa uchumi wa nchi hiyo. Aidha, mwanasiasa huyo mkongwe amekosolewa kwa kile wapinzani wake wamekiita kukatalia madarakani, kuwanyanyasa wapinzani wake wa kisiasa, kumfuta kazi makamu wake na kuunga mkono azma ya mke wake ya kutaka kuwa rais wa Zimbabwe, kati ya mambo mengine yaliyozua utata. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asia Gamba, Kwanza TV.